Tu mwenyewe.
Audience, huu mchezo unachezwa hadharani.
Ah, subiri Chacha, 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 Chacha.
Mnaona referee anampa muda wa kutosha sana Glory. Umeona?
Ni kuongea.
Solution yangu ni kwamba unatakiwa umueleweshe mgeni, umpe ile engo yake, yani uguse engo ajue. Sio unaambia mgeni bwana, mimi nimekuachia Mungu, mimi boss, leta gari nyingine, haipasi.
Ah, subiri sasa. Guys, kwanza let's clap it up for Glory. Ameongea kitu kizuri. Yeye amebase kwenye resolution. Sasa Chacha, tuongelee wewe, ukutana na wageni wasumbufu, racist na vitu kama hivyo. How do you handle it?
Asante sana. Wageni sio demigods. Wageni sio malaika, wageni sio miungu. Sawa jamani? Wageni ni watu kama sisi. Na kuna huu msemo waga mnasema mteja ni mfalme. Sasa huwa wanautumia vibaya pia wageni wengine. Umo ndio anataka kuonyesha tabia zake ambazo hazifai, kama alivyosema opponent kwamba utakubali, utafurahi mtoto wako akikufanyia kama anavyonifanyia mimi, au nyumbani kwenu unakotoka unafanyaga hivi. Kuna wageni wengine anavuta sigara kwenye kabini ya gari wakati unaendesha, na wenzake wengine labda hawapendi ile tabia, na labda ile sigara akimaliza ataitupa dirishani. Kitakachotokea ni nini? Ni disaster katika uhifadhi. Kwa hiyo wakati mwingine usiwe radical sana, usiwe rigid sana kwamba kwa sababu umeambiwa mgeni ni mfalme basi wewe uwe mnyonge mnyonge tu, mnyonge mnyonge. Kumbuka kwamba wewe guide pia ni mtu wa usalama wa taifa lako pia. Tumesema kwamba guiding is all about.